Televiziyo ya Kiliziya Gatolika mu Rwanda turabasuhuje, turi kwa Nyina Jambo i Kibeho. Mbere y'uko rero dutangira izi gahunda zacu, ngize abatumirwa baturutse mu gihugu cya Kenya, tugiye kuganira iminota mikeya kandi turaganira mu rurimi rw'Igiswahili. Muri kumwe na Maurice Bisengimana, ndashimira Liliane, Anita na Claude bari kumfasha. Ndugu wapenzi wasikilizaji wa Pacistv, tuna wasalimia, asante sana kuwa nasi tena. Na hapa kwa studio za Pacistv hapa Kibeho tuko na wapendwa ndugu wasikilizaji kutoka Kenya na wakaribia, lakini tena nitawaambia tunaenda kufanya kipindi kimoja kwa minuta mfupi na wandugu wasikilizaji kutoka Kenya. Hapa niko na baba, jina yako?
Majina yangu ni Kizito Sabai Mwanza kutoka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Nami ni mwanamume Mkatoliki na vile vile ni kiongozi wa mahujaji waliosafiri kutoka Kenya kuja Kibeho, Rwanda.
Aha, asante sana kuwa nasi tena. Na sister?
Asante sana. Kwa majina naitwa Jane Madheka Wambua kutoka jimbo la Mombasa. Ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Karibu tena.
Asante sana. Nashukuru kwa hii safari Mungu amenipa na natarajia kuelewa mengi.
Aha. Okay.
Asante sana kwa muda huu ambao umetuita hapa. Kwa majina naitwa Jane Mwangala, natoka katika jimbo kuu la Mombasa na ni mara yangu ya tatu kufika hapa Kibeho.
Mara tatu.
Mara ya tatu.
Aha. Okay, asante sana, karibu tena.
Asante.
My question, the first question, my question is sababu gani mnakuja hapa Kibeho?
Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Sasa tuna nafasi kwa Katolika, tuna nafasi nyingine za kuombea, tuna na Mgongo Uganda, tuna na nafasi zingine. Sababu gani mnakuja hapa?
Sababu ya kuja hapa,
Kwanza wewe ni mara ya tatu.
N'Imana, wahebuje abagore bose
mimi ni mara ya tatu.
Sababu gani?
umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Sababu ya kuja mara ya tatu ni kwa sababu kuna neema nyingi nikija hapa napata, na pia kwa kuwa Mama Maria wa Kibeho yuko hapa, napenda kila mwaka niwe naadhimisha siku hii ya leo nikiwa hapa Kibeho.
Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Kwa hivyo mimi ni matamanio yangu kufika hapa kila mwaka niweze kuadhimisha, kumuomba Mama Maria, na nikitoka hapa najua nabeba baraka zote za hapa na naenda kueleza na wenzangu yale mema ambayo nimepata kutoka Kibeho, ndo hao nao pia waweze kuja kujumuika na wengine kutoka nchi tofauti wapate neema ya kutoka Rwanda Kibeho.
Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana
Yes.
Sasa upatie, ni mara ya kwanza kuwa hapa?
n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Ni mara ya kwanza.
Vimekuwaje ukipata hii safari ya kufika hapa kutoka Kenya?
Mimi nimefurahia sana niliposikia watu wanakuja huku.
Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Mimi tamanio langu kutoka mdogo nilitaka kujua hii history ya Rwanda. Lakini kumbe Mungu alinipangia nitakuja wakati huu. Nimeona ni Mungu wakati wake ulifika niweze kufika huku, kwa sababu jimbo la Mombasa huwa tuko na pilgrimage kama hii Bura.
Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Lakini nikasema kwani wenzetu wanafanya nini? Kila mwezi wa Maria tunaomba rosari, kumbe tukimaliza rosari tunaweza kuja tukawa pamoja na watu wote wa dunia tukasherekea Mama Maria.
Mwamikazi w'abakwiye Imana, Imana yagushimikiriye ijuru, ndakwiringiye Imana yasutse Mama Yezu.
Na historia ya Kibeho inagusa sana. Sasa nilitaka nije mwenyewe nione.
Abanyabyaha
Aha.
Ndio nikieleza mtu ananielewa vizuri.
bose
Okay.
Yeah.
Dawe uri mu
Karibu tena.
Asante.
ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe niyogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru.
Na wewe baba, ni mara ngapi unakuja hapa?
Mimi nikiwa ndiyo kiongozi wa hii kikundi,
Yega.
si mara ya kwanza.
Ndio.
Huenda ikawa ni mara ya 6 5 hapo,
Twoshya aho icyago.
6 au 7.
6 au 7 hapo,
Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe
Aha.
maana kila mwaka lazima nije, na kukuja ni kwa sababu ya Ile upendo nilio nao kwa Bikira Maria, na mwezi wa tano ukiwa ni mwezi wa kusali rosari,
yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru.
Ndio.
tunapoanza tarehe 1 na tunakamilisha tarehe 31, huwa napendelea nije nimalize sala zangu kwa Bikira Maria hapa maeneo ya Kibeho, na ili nikaweze kuchota neema na baraka zinazotokana na maombezi ya Bikira Maria.
Dufatanyije izina ryawe ryera yawe nyagahebuje, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru.
Aha. Papa Kizito, mimi nakumbuka mwaka umepita mlikuwa na election kule Kenya.
Yes, yes, yes.
Ndakuramutsa Mariya wuje inema
Ndio, ndio,
Ndio, mlikuwa hapa mkaombea hiyo
n'Imana, wahebuje abagore bose
ndio.
election. So vimekuwaje?
umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Ndio maana
Aha.
kutokana na maombi yetu tulikuja tukasali ili tuweze kuwa na election ambayo ni ya amani Kenya,
Ndakuramutsa Mariya wuje inema n'Imana,
Ndio.
na Bikira Maria alitujibu, na election ya Kenya
wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Asante.
ilifanyika kwa njia ya amani, na kila mmoja anaishi kama ndugu na dada nchi moja ya Kenya, na tunaendelea na maisha yetu.
Sifa za Mungu.
Kwa hivyo maombezi ya Bikira
Aha.
Ndakuramutsa Mariya wuje inema n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Maria yanasababisha mambo makubwa. Tunatoka Kenya, Mombasa, ambaye ni safari ndefu, lakini tuna hiyo safari urefu na gharama ni pesa ngapi tunalipa, kwetu haina umuhimu sana.
Ndio.
Umuhimu ni kufika na tuweze kumshukuru Mungu kupitia kwa maombezi ya Bikira Maria.
Mutima wa Bikira Mariya kandi utagira inenge.
Aha.
Yes.
Na siku hizi tuna mazoezi ya climate change.
Mutima wa Bikira Mariya wababaye kandi utagira inenge.
Yes.
Inafuatilia Kenya, inafuatilia Rwanda, inafuatilia East African Community.
Mutima wa Bikira Mariya wababaye kandi utagira inenge.
So unaombea nini Bikira Maria?
Historia na kiundani kiasi nilichofahamu na Bikira Maria mama wa Kibeho, nyakati za nyuma sehemu ya hii Kibeho ilikuwa haipati mvua, na alipowatokea wale watawa wetu watatu na kuweza kuambia watu wasali na mvua itakuja, na hata akatupatia maji pale chini na tunaweza kupata maji. Kwa hivyo tunaamini mazingira, hata ikawa issues za climate change na challenges zake, tunaweza kufaulu pia kwa kupitia kwa kuomba, kwa sababu swala la mazingira ni masuala ya kimungu.
Yes.
Ijapokuwa wanadamu tunaweza kushiriki na tukaharibu mazingira, lakini pia lazima tumweke Mungu mbele ili hayo mazingira yaweze kuwa ni ya manufaa na kuwafaa wanadamu katika ulimwengu huu.
Ndiyo.
Ndio.
Tunaenda kwa mwisho wa kipindi kifupi keto, mpatie mama kule microphone. Utume wako kutoka watu wamebakia kule Kenya, utume wako ni uwe wapi?
Ujumbe wangu
Utume wako kwa watu wamebakia pale.
kwa watu waliobaki Kenya, kwa watu waliobaki Mombasa, kwa watu waliobaki katika kanisa langu la Holy Ghost Cathedral Mombasa, ni kuambia kwamba tafuta hata kama ni mara moja uje kwa mama wa Kibeho Rwanda, uje upate neema na baraka za mama yetu wa Kibeho, na wakati atakaporudi atatamani kurudi tena na tena, manake kuna baraka nyingi na unatamani kila wakati wewe unarudi na kumuomba mama yetu Maria kwa yale mema yote anayotutendea katika maisha yetu.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo kila mtu ajaribu hata kama ni mara moja aweze kukanyaga hapa Kibeho siku kama ya leo, naye atapata baraka ambazo atarudi nazo Kenya. Asante.
Na mwenzangu? Utume wako kwanza ni mara ya kwanza kufika hapa, so utume wako kwa watu wamebakia kule Kenya.
Mimi ujumbe wangu kama mama na akina mama tunalilia mama saa yote kwa shida ambazo tunapitia, ningewaomba akina mama, sisi ndio tumeshikilia familia. Tukimweka Mama Maria mbele, mambo yote atatuangalilia. Shida zote tunapitia, piga magoti umwombe Mama Maria kwa njia yoyote. Ikiwezekana, tafuta tu kitu kidogo uje Kibeho, ujue kumbe kuna Maria wa Kibeho. Mimi sikujua habari ya Kibeho mpaka sasa nimekuja nikaamini kabisa kuwa Maria wa Kibeho alifanya miujiza.
Aha.
Na najua zile shida tunapitia Kenya, tukiomba Mama Maria atatusaidia.
Aha.
Asante.
Asante sana. Na wewe kiongozi mkubwa Baba Kizito, utume wako kutoka kwa watu wamebakia kule Kenya na Mombasa.
Kile ningependa kueleza waliobakia nyumbani, iwe ni parokia zetu, jimbo letu na ama majimbo mengine ya Kenya. Bikira Maria ndio chombo kikuu katika imani,
Nyagasani Yezu Kristu, wowe wadusigiye ubutumwa bwawe mu isakaramentu
Ndio.
kwa sababu ye alitangulia kuwa kama tabernacle ya kumbeba Yesu Kristo.
ry'agatangaza tukwinginze. Duhe kubaha amayobera matagatifu y'umubiri n'amaraso
Ndio.
Sasa ni chombo kikubwa, na watu waje washuhudie ukuu na utukufu wa Mama Bikira Maria, na sisi tuko tayari kuweza kuwaelekeza na kuweza kufikisha mahali hapa.
byawe, bitume twiyumva uburyohe bwa mbuto dukesha ubucunguzi bwawe. Ubana n'Imana Data mugategekana ubumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana.
Na ningependa pia kuwaeleza watu waliobaki kule nchi ya Rwanda, ni watu walio na urafiki mkuu. Tunapokuja, makaribisho tunayapokea, na inaashiria kwamba sisi Kenya na Wanyarwanda kuna undugu ambao ni wa hali ya juu na upendo mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
So watu wakuje. Tumetembea kutoka Mombasa, tumepitia Tanzania, tumekuja mpaka tumefika Rwanda hapa. Sote tunaona tukiwa East Africa kuna jambo la kuweza kushare. Tunaweza kushare mambo ya imani, tunaweza kushare mambo yetu kama mandugu tunaoishi katika hizi nchi zote tatu za East and Central Africa, kama Waafrika wa kanda hili.
Ndio. Aha.
So ningewahimiza wale waliokobaki nyumbani waje wapange nafasi, waje washuhudie huu ukuu wa sehemu ya mahali hapa kwa Mama Bikira wa Kibeho.
Aha.
Yes, asante.
Okay. Asante sana. Na ndio hapo tumefikia mwisho. Kifupi kimoja tunafika kwa mwisho wa habari yetu. Sasa ni karibu tujye gukurikira rero inyigisho igiye gutangwa na Padiri Francisco Harerimana, umuyobozi w'ingoro ya Bikira Mariya Kibeho. Nawashukuru sana wageni wetu kutoka Kenya, na nina imani kwamba tutazungumza tena after mass. Okay, asante sana. Okay, mubarikiwe na Mungu. Aha, na rero dusoreje ikiganiro gito twajyanaga n'aba bavandimwe, tugiye gukurikira inyigisho tugiye kugezwaho na Padiri Francisco Harerimana, umushumba w'ingoro ya Bikira Mariya n'ikibo kwa Nyina wa Jambo. Nshimira abatumirwa banjye guturuka mu Nairobi muri Kenya na Mombasa, bakaba ari bamwe mu bashyitsi bakuru bitabiriye uyu munsi mukuru wa Bikira Mariya ajya gusuhuza Elizabeth Mutagatifu, kandi akaba ari no kwizihiza imyaka 21 ingoro ya Bikira Mariya Kibeho ihawe umugisha. Turasubira rero, reka mu mwanya muto dukurikire inyigisho.